Katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar Suleiman Abdallah Salim ametoa siku 14 kwa wamiliki wa vyombo vya habari kulipa malimbikizo ya madeni ya leseni zao za uendeshaji ili kuepuka usumbufu wa kufungiwa vyombo vyao. Akizungumza na wamiliki wa vyombo vya habari na wanahabari katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani Kikwajuni kisiwani Unguja, amesema anatoa siku 14 kwa wamiliki wa vyombo vya habari ikiwemo TV na redio kujitathmini kabla ya kunyang'anywa leseni zao za uendeshaji na kupewa watu wengine.
Kidogo nilifikishe kwenu kwamba tufanye kazi ya uandishi wa habari kwa utaratibu na nidhamu kubwa ili tuweze kuheshimiana katika biashara hii. Chengine nalo ni katika msisitizo ule ule juu ya ulipaji wa ada za leseni pamoja na madeni mbalimbali ambayo Tume ya Utangazaji ina vidai vyombo vya habari. Katika ziara hili ambayo nimeifanya na katika ripoti ambazo ni za makabidhiano za mtangulizi wangu ambaye alikuwa kwenye nafasi hii, nimekutana na taasisi baadhi huko ambazo ukweli kwa muda leseni zao hawazilipi kwa utaratibu.
Pia amewaagiza wamiliki wa vyombo vya habari kuwathamini waandishi wa habari ili kuendana na thamani ya tasnia yao.
Habari ya umpe utulivu, mpe nafasi ya kuthink, afikirie kutengeneza vipindi, afanye, asiwe ni mtu wa kuhangaika kutafuta story tu yeye, yani yeye saa zote unamkuta jua lake yeye, mvua yake yeye, yani humwe mpaka unamuona. Ndio maana inafika pahala waandishi wa habari hao unamkuta huko mtaani amevaa nguo haieleweki, mpaka unajiuliza huyu mwandishi wa habari ni kwa sababu mwenyewe in house hukumshape, hukumweka katika position ya kujiheshimu, akawa anavaa dressing code, anavaa vizuri, ukimuona basi hukumheshimisha. Sasa hebu tuende tukawaheshimishe wamiliki wa vyombo vya habari, nakuombeni sana tuwaheshimishe waandishi. Hii tasnia ina heshima yake jamani.
Wakati huo huo, katibu mtendaji amesema kuna baadhi ya vyombo vya habari vimeanza kuhamisha studio kuelekea Tanzania Bara kinyemela, jambo ambalo linawanyima fursa za ajira vijana wa Kizanzibari. Pia amesema tayari serikali imeshatoa notisi kwa Wasafi Media ifikapo tarehe 15 mwezi Januari kuweka studio na ofisi zao Zanzibar, vinginevyo hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao.
Upande wa hiyo nafasi, fursa ambayo tumeitoa, tumejikuta sasa inaanza kuleta changamoto moja. Changamoto ambayo inajitokeza ni kwamba mtu kimya kimya tu anajaribu kukimbia kidogo kidogo Zanzibar, manake anahamia kwa jumla sasa kule Tanzania Bara, wakati masharti ya leseni yetu sisi tuliona kumbe tumsaidie akafaidike na hilo soko kubwa, matangazo na mafursa nyingine, lakini as if anaweka hii studio yake hapa Zanzibar sasa kama boshan tu, manake hakuna vipindi ambavyo vinafanywa hapa, hakuna vipindi vyenyewe vinavyorushwa kule na vinavyorushwa hapa Zanzibar tofauti, wakati radio ni hiyo hiyo moja. Ilitakiwa iwe na platform ambayo inaeleweka kabisa. Unatandika mkeka pale unaonekana kabisa huko vizuri. Kwa vipindi vyangu ni hivi, tunakwenda navyo. Masaa 24 unawaka. Sasa kilichojitokeza sasa hivi, zipo baadhi ya hizi radio ambazo tayari tumezipa fursa ya kwenda kutumia hilo soko kubwa, zimeanza kuhamahama kimya kimya. Sasa tamko la Tume ya Utangazaji ni kwamba tunavifuatilia vyombo vyote vya habari na tunataka mutumie vizuri hilo soko la Tanzania Bara, kwa sababu tunajua biashara itaenda kukua zaidi na mtapata matangazo mengi na itakuwa ni rahisi sisi mtaanza kutulipa zile ada zetu za leseni sasa kwa bila ya malalamiko, kwa sababu fedha utakuwa sasa unaingiza vizuri. Hatuna shida kwenye hilo. Shida yetu ni kwamba tunaendelea kuzifuatilia redio hizo kama ambavyo tayari ninayo ripoti ya first draft ninayo kidogo, ambayo nimefanya hiyo research ndogo, ambao hao wameanza kukimbia kimbia kidogo kidogo, wanaanza total, manake wanaanza kuweko huko huku kidogo, kama vile wameanza kukimbia. Ni kwamba leseni kwa mujibu wa masharti ya leseni yetu unatakiwa uoperate hapo. Studio lazima ziwepo Zanzibar, kwa sababu sisi ndio tumekupa frequencies, tumekupa hayo masafa, tumekupa leseni na kila kitu.
Licha ya hayo, amesema lengo na masharti ya uwekezaji kwa wamiliki wa vyombo vya habari ni kuwafaidisha wazawa wa Zanzibar.
Na sheria ndio inavyozungumza na maelekezo ya leseni. Lengo la kufanya hivi serikali ni nini? Serikali inapokupa nafasi mwekezaji, inapokupa fursa ya kuwekeza kwenye tasnia, na ukienda hata kwenye investment kule, wanaita commission ni nini ile ZIPA, yes. Masharti manake lengo ya uwekezaji wako uwafaidishe wazawa wa hapa.